Harambee! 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 Niseme nisiseme? Mimi naleta salamu kwenu kutoka kwa bosi yangu anaitwa William Ruto. Ekuru wa Meru ibukumenya William Ruto? Ibwiji William Ruto? Boss wa fireman. Unajua boss wa fireman? Anaitwa William. Ameniambia niwasalamie. Ibukujukia nkethi cia William Ruto? Ibukujukia nkethi cia William Ruto? Ndacoka mwire ata? Ndacoka mbere William Ruto ata? Nata bukuuga mwire ata? Mwire two term. Term igana? Term igana? Term igana? Wangapi wanasema two term ya William Ruto jameni? Ala, ala, mbona kuna watu wanasema ati nyinyi mlienda sijui wapi? Kuna watu wanazunguka huku ati wanasema Wameru walitoka kwa serikali. Mlitoka kwa serikali? Nyinyi mlitoka kwa serikali? Muko kwa serikali hii ya William Ruto? Fireman akiwa pale, mutatuunga mkono? Ruto na Fireman, Ruto na Fireman, Ruto na Fireman. Waendelee wasiendelee? Ruto na Fireman waendelee wasiendelee? Waendelee wasiendelee? Wacha nione wale wanasema Ruto na Fireman, Ruto na Fireman, Ruto na Fireman. Allah.
Na nthaka cia Kimeru cije, na ari ba Kimeru baije, ng'ombe itithinjagwa ikamatite mwari. Ama namna gani? Ithinjagwa ikamatite mwari? Ng'ombe itithinjagwa ina iu. Kwa sababu ukichinja ng'ombe ambayo imebeba ndama, hata ng'ombe, hata ndama itazaa. Kwa hivyo next year sisi lazima tupigie William Ruto kura, kwa sababu kupigia William Ruto kura ni kujipigia sisi Wameru kura, kwa sababu hii ng'ombe iko na ndama imebeba na itazaa. After next year hii ng'ombe itazaa, na ile itazaa, ile njawa ambayo itazaliwa ndio hii mko nayo hapa. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? So mnasema ni two term ya William Ruto? Term ni mbili, term ni mbili, term ni mbili, term ni mbili. Wacha nione salamu ya William Ruto ya two term. Kwa sababu leo sio siku ya siasa, ilikuwa siku ya kujua nyumbani. Nikirudi Nairobi nisalimie rais. Ndacoka Nairobi nkeithie rais. Mwire term ni igana, term ni igana. Alafu nimwambie mmesemaje mambo ya fireman. Mwire bwauga ata mantu ja fireman? Ati fireman, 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 fireman. Wacha nione wale wanasema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hey, this is serious. Hey. Fota, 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 fota.
Na kwa sababu nimeona juzi wale ambao ni ndugu zangu walikuwa wametafuta hifadhi ya kisiasa kwa watu wengine pale, nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, wale wameonyeshwa madharau, wakuje tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Wakuje wasikuje? Beje kana batikeje? Si wakuje tufanye kazi na fireman, tupangane kwa hii serikali, wengine tuwatafutie bendera, wakuwe mawaziri, wengine viti kubwa kubwa. Anga thirikari ti yetu, ni yetu kana ti yetu? Si sisi ndio kusema? Sasa unakaa kwa mtu anakutusi, hakuheshimu, anakudharau. Na hii madharau haijaanza leo. Hii madharau imekuwa kwa kiasi, lakini mimi naona Siku ya madharau iko karibu kuisha. Sasa tunaenda katika siku ya heshima. Wale ambao walikuwa wanatudharau wanaenda kutupigia saluti, kwa sababu naye Mungu ameamua sasa ndio wakati wetu. Ninakazana usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba tumepata maendeleo katika sehemu hii yetu, kwa sababu kwa muda mrefu hii sehemu yetu imebaki nyuma kimaendeleo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hapo awali, kwa sababu hatukukuwa na nguvu katika serikali, tulikuwa tumewachwa nyuma, barabara zetu mbovu, maji haitoshi, stima haitoshi, masoko yetu ya kufanya biashara haitoshi. Lakini sasa kwa sababu mimi na rais ndio tunaongoza serikali ya Kenya, tutahakikisha kwamba hii kaunti yetu ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi, kaunti ya Embu, vile Kenya ingine inasonga mbele, hata sisi tutajumuishwa katika maendeleo ya taifa. Hapa katika hii sehemu, mimi naamini ya kwamba watu wakiwa nyumbani lazima waheshimiane, ndio waishi vizuri. Kwa hivyo mimi hata wale ndugu zangu na dada zangu wa hapa nyumbani ambao wananitusi, mimi nimewasamehe wote na sina shida yeyote na kiongozi ambaye ni kiongozi wa hapa nyumbani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?